Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Simba Sports Club wao wakipata udhamini mnono kutoka kwa Mo Extra na vile vile kumtambulisha beki wao mahiri kabisa, huyu si mwingine ni Paschal Wawa, kwa kuongeza mkataba wa mwaka mmoja. Huko Dar es Salaam Young Africans nako kuna mabadiliko ya uongozi kwani aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa Yanga Sports Club Omary Kaaya ameaga rasmi kuachia ofisi baada ya mkataba wake kumalizika. Aliyekuwa kaimu katibu mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Omary Kaaya ameaga rasmi kuachia ofisi hiyo baada ya mkataba wake kumalizika rasmi tarehe 1 Julai 2019. Wiki mbili zilizopita, Kaaya alikutana na viongozi wa Yanga na kuwaelezea nia yake ya kutokuongeza mkataba wa kuitumikia klabu hiyo ili kuruhusu mawazo mapya, pia changamoto mpya kwa yule atakayekuja badala yake. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans chini ya mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msolla uliridhia ombi hilo na afisa habari wa klabu hiyo ndugu Dismasten alichaguliwa kushika nafasi hiyo kwa muda mpaka hapo atakapopatikana katibu mkuu mpya kutokana na ajira mpya walizotangaza Yanga Sports Club hivi karibuni. Dismasten anatarajiwa kushika nafasi hiyo kuanzia tarehe 1 Julai 2019 hadi pale atakapopatikana mwa kuajiriwa mwingine. Kaaya atakumbukwa kwa mengi ndani ya Dar es Salaam Young Africans, ikiwemo suala la ushawishi kwa wanachama wa klabu hiyo kuichangia klabu hiyo. Kubwa kuliko ni moja ya mawazo yake ambayo yameipa thamani kubwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kuipa misingi ya uchumi bora kwa msimu ujao. Kubwa kuliko imeipa Dar es Salaam Young Africans takriban bilioni 1.2 fedha za michango kutoka kwa wanachama na makampuni mbalimbali, pia uwanja wa eka 7 eneo la Kigamboni, uwanja ambao Dar es Salaam Young Africans walipewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Haya ni mambo machache tu ambayo yatawafanya wanayanga kumkumbuka kiongozi huyu aliyethubutu kuirudisha Yanga mikononi mwa wanachama. Omary Kaaya mwenyewe anasema kuwa licha ya kutoomba kutoongeza mkataba wangu, najua changamoto za ofisi hii, hivyo nipo tayari kuwasaidia kwa mawazo na changamoto zozote zile pale watakaponihitaji, alisema Omary Kaaya. Basi tunamtakia kila laheri Omary Kaaya katika shughuli zake ambazo ataenda kuzifanya huko mbali na zile za Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa ushauri kama jinsi alivyosema kuwa ataendelea kuwapa ushauri pale atakapokuwa anahitajika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.